Inaelezwa kuwa uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba ulikuwa kwenye vita nzito ya kuwania saini ya mshambuliaji wa Asante Kotoko ya Ghana Yakub Sogney, raia wa Burkina Faso, lakini mshambuliaji huyo amepiga chini ofa hiyo na kujiunga na Medeama ya nchi hiyo kwa dau la shilingi milioni 344. Karibu sana popote pale ambako umejiunga nasi katika kufuatilia matangazo, uchambuzi pamoja na taarifa kwa undani kuhusiana na yale ambayo yamechukua nafasi katika anga la kimichezo, huku tukisubiri pia tamko kutoka serikalini kuhusiana na lini ligi inarejea, lakini mikakati pia ya TPLB kama sehemu ya Tanzania wenyewe wanasimamiaje, lakini pia TFF wenyewe wamesimamaje na hali itakuwaje na mipango yao itakuwa wamewekaje na ligi itaendeshwaje. Tumeona wenzetu Bundesliga wakirejea pale Ujerumani na michezo imeshachezwa kadhaa. Medeama imefanikiwa kusajili ama kumsajili nyota huyo mwenye uwezo mkubwa wa kufunga huku akizipiga chini Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini, Al Hilal ya Sudan, Inter Allies ya Ghana na Simba Tanzania. Simba ilikuwa ikimhitaji mshambuliaji huyo kutokana na mapendekezo ya kocha mkuu wa timu hiyo Mbelgiji Sven van der Broek aliyependekeza usajili wa mshambuliaji huyo ama washambuliaji wapya katika kikosi chake kwa lengo la kusaidiana na Mnyarwanda Meddie Kagere na nahodha John Raphael Bocco. Mwenyekiti wa Asante Kotoko Dr. Kamwe Kiei amekiri kuondoka kwa mshambuliaji huyo kwa dau la dola 150,000 sawa na shilingi milioni 344 za Kitanzania kutokana na kushindwa kufikia dau hilo. Sogney ameondoka kwenye klabu hiyo kama mchezaji huru katika usajili uliokamilika mwezi uliopita. Alikuwa ni mchezaji mzuri ambaye bado klabu ilikuwa ikimhitaji, lakini tusingeweza kuwa naye kutokana na kutaka tumpe dola 150,000, pesa ambayo klabu haikuwa nayo. Kiukweli kwetu ni masikitiko, lakini tusingeweza pia kudanganya mashabiki kama ataendelea kuwemo kwenye wakati tumeshindwa kufikia mahitaji yake ambayo alikuwa akiomba yatimizwe katika mkataba mpya, hasa upande wa dau lake, alizungumza mmoja ya viongozi wa klabu hiyo ya Asante Kotoko, na hali imeendelea kuwa hivyo. Ukweli ni kwamba ni mchakato mkubwa ambao umeweza kufuatiliwa na umeendelea kuchukua, lakini hili dili rasmi la Yakub Sogney ambaye alikuwa akitajwa kwamba huenda pia angeweza kutoka katika klabu mojawapo kati ya Simba au Young Africans limeweza kufifia na sasa hawezi tena kuwa hivyo. Karibu sana, hakikisha kwamba unaungana nasi katika taarifa mbalimbali, ufafanuzi pamoja na uchambuzi wa kina kuhusiana na taarifa hizi mbalimbali zilizochukua nafasi, ikiwa ni pamoja na mwendelezo wa sasa hivi. Kuna tetesi mbalimbali za usajili, lakini pia kuna baadhi ya timu zinaongeza mikataba kwa wachezaji wao, ikiwa ni kama sehemu pia ya kuweza kuwabakisha ama kuwafanya kuweza kusalia pale ambako mikataba yao itakapomalizika na mengine mbalimbali. Simba wamefanya hivyo kwa wachezaji kadhaa, ikitajwa kwamba kwa Dilunga wamefanya hivyo, kwa Ndemla ameshakwisha kufanya hivyo na mengine mbalimbali. Kwa hiyo yote kwa yote, una nafasi kubwa zaidi pia kuendelea kutoa mchango wako, maoni yako kuhusiana na kile kinachoendelea sasa hivi. Kwa kiasi kikubwa unatamani nini? Unatamani ligi irejee lini? Lini ambako unatamani ligi iweze kurejea, tarehe ngapi ama mwezi gani unatamani ligi irejee ili iweze kuendelea kupata uhondo wa kile ulichokikosa kwa muda mrefu zaidi kupitia runinga yako, kupitia uwanjani na mara kadhaa pia kupitia katika vyombo mbalimbali, kupitia hapa matangazo kutoka kupa moja kwa moja. Inawezekana ndio kitu ambacho umekimiss kwa kiasi kikubwa, unaweza ukatujuza pia kuhusiana na hilo. Baada ya hapo pia tukajua tuko na watu wa aina gani, tukiwemo hawa wanafamilia wa Dream Online TV ambao wameitengeneza mpaka hapa ilipo. Yote kwa yote ni kutakia wakati mwema utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali zinazoendelea kuchukua nafasi kitaifa na kimataifa, lakini tumejikita hapa nyumbani. Kubwa zaidi ni kulikuza na kuliendeleza soka letu ili kufika kwenye anga za kimataifa, licha ya kwamba kote kote tunafika na zipo taarifa mbalimbali ambazo tutaendelea kukujuza na kufahamisha pia kuhusiana na uhalisia wa kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi kote kwa kiasi kikubwa na hali ilivyo na mengine mbalimbali. Endelea kuwa nasi. Hii ni Dream Online TV, tuko pamoja na wewe.